Namshukuru Mwenyezi Mungu tumetoa Entebbe Uganda. Sasa hivi baada ya kumaliza majukumu yangu pale Dar es Salaam kwenye uwanja wa kimataifa wa Julius Kambarage Nyerere, sasa hivi nakabidhi kijiti kwa afisa habari wa shirikisho Bwana Clifford Mario Ndimbo hapa nchini Uganda.
Safi, mambo vipi?
Salama, habari za?
Safi, shwari.
Salama kabisa.
Nashukuru, nimeona interview ilikuwa kali sana.
Nashukuru sana. Vipi hali ya hewa hapo unaionaje?
Maana hali ya hewa hapa kwa muda wote ambao tumekuwa hapa kidogo kuna kamvua mvua, japokuwa imekuwa inanyesha alafu baadaye inakata.
Unahisi kwa sisi ambao tumeingia sasa hivi na tunaenda kuingia kwenye mashindano hiyo kesho kutwa inaweza ikatuathiri kwa chochote? Kwa sababu kama unavyojua Dar es Salaam hali ya hewa ni ya joto na tumekuja hapa kukutana na mvua kubwa mpaka tumekaa hewani muda mrefu kwa sababu ndege ilishindwa kutua, lakini hatimaye tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumefika salama na tumejiandaa kwa ajili ya mashindano. Unahisi ni kitu gani cha kutufanya sisi kuchukua tahadhari baada ya kufika nchini Uganda?
Naamini kwamba kwa hali ya hewa ambayo iko hapa ya mvua mvua, viwanja vingi ambavyo vinatumika hapa vimekuwa na unyevu unyevu kwa kiasi kikubwa, lakini naamini kwamba benchi la ufundi limejiandaa kuweza kukabiliana na hali ya hewa ambayo mmeikuta hapa.
Nashukuru sana Bwana Clifford Ndimbo, afisa habari wa shirikisho. Lakini kabla ya kurudisha kwako, tunaye kocha hapa Bakari Shime amefika nchini Uganda. Kocha, habari yako?
Nzuri, habari yako?
Salama tu. Unajisikiaje baada ya kufika hapa nchini Uganda salama? Na kama unavyoona hali ya hewa ni tofauti na Dar es Salaam. Vipi matarajio yako? Unahisi kwamba inaweza ikatuathiri chochote kwetu sisi kwa sababu mashindano yanaanza kesho kutwa?
Tulijiandaa kuona kwamba tunakuja Uganda, nchi ambayo kwa vipindi vingi kumekuwa na mvua na tunaamini kabisa kwamba kuna hali hiyo itajitokeza. Kwa hiyo tulijiandaa vizuri, endapo itatokea hali hiyo basi tuweze kuikabili. Lakini kimsingi ni kwamba naamini kabisa kwamba sio hali ngumu sana, tofauti na kule nyumbani, na panapo majaliwa naamini nitafanya vizuri.
Kocha, inaonekana kwamba umetua nchini Uganda kidogo unaonekana kama vile una yani ni hali ya hewa inakusumbua au ndio tayari umeshaanza kuvaa majukumu kwa ajili ya kupambana na timu yako?
Siku zote ukishafika katika sehemu ya tukio, kwa maana uwanja wa vita, akili yako inaelekea kwenye hali halisi ya mashindano. Kwa hiyo tayari kiakili ni kwenye mashindano, na naamini vijana wangu nao pia kukanyaga tu nani Entebbe, maana yake kwamba tayari mashindano yameanza. Kwa hiyo kila mmoja akili yake anaielekeza kule na kujaribu kuvuta concentration ya hali ya juu kabisa kuhakikisha kwamba tayari kiakili na kimwili kwenye mashindano, na tunasubiri siku ifike tuanze kucheza mashindano yetu.
Kama unavyojua kwamba hapa nchini Uganda ni jirani na mji wa Bukoba, na unazungumzia kwamba tunaamini kwamba kuna Watanzania ambao wanaishi hapa. Unawaambia nini Watanzania ambao wako hapa Uganda kuhakikisha kwamba wanasupport timu yao ya taifa ya wanaume Kilimanjaro pamoja na wanawake?
Ni kweli kama wao ni Watanzania, maanake ni swala la msingi ama ni haki kwao kuja kusupport timu zao, kwa sababu kama wasiposupport wana support. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba kama kuna Watanzania ambao wanaishi maeneo ya jirani, basi ni vizuri wakafika hapa kuja kusupport, na hata wale ambao wako Bukoba wanaweza kufika hapa kuja kushabikia timu zao zote mbili, kwa maana kwamba timu ya Kilimanjaro Queens na timu ya Under 17 ya wasichana. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba naamini kabisa kwamba vikombe viwili tutavichukua kurudi Tanzania.
Nashukuru sana. Kama ulivyomsikia kocha Bakari Shime Nyundo, mchawi mweusi, nikiripoti kutoka hapa Entebbe, mimi ni kocha msaidizi wa Twiga Stars Edna Lema. Narudisha maiki kwa msemaji wa shirikisho Bwana Clifford Mario Ndimbo.
Asante sana Edna Lema, umefanya kazi nzuri sana tokea pale Dar es Salaam. Niseme nikushukuru sana na tunafikiria tukuhamishie kwenye idara ya habari ya TFF maana kazi ni nzuri sana. Maana tuko Entebbe na kikosi chetu cha wasichana chini ya miaka 17 ambacho kinaelekea pale Jinja tayari kwa mashindano ya CECAFA chini ya miaka 17 ambayo yanataraji kuanza tarehe 9 mpaka tarehe 19. Lakini pia nikukumbushe kwamba timu ya Tanzania Bara Kilimanjaro Stars iko Kampala tayari kwa mashindano ambayo yameanza leo, mashindano ya CECAFA Senior, na timu yetu inashuka dimbani kesho kucheza dhidi ya Kenya uwanja wa KCCA. Tupo kamili TFF TV, tutakuletea matukio mengi sana kwa upande wa wanawake, lakini pia kwa upande wa wanaume. Kama unavyoona nipo na mmoja kati ya wanatimu kutoka katika idara ya habari, Gabriel Johnson. Mambo vipi?
Safi safi.
Karibu Kampala.
Asante sana.
Naam, mambo yako vipi? Tumejiandaa vipi kuwalisha Watanzania kile ambacho wanakihitaji?
Sisi tumejiandaa vizuri, tuko kamili kwa ajili ya kuwapa mambo yote yanayoendelea hapa Uganda, ndugu zetu ambao wako Tanzania huko. Kwa hiyo Wao wasio na wasiwasi, watapata kila kitu ambacho kinaendelea huku kwa sababu idara ya TFF sasa hivi imeshiba, na kama mnavyotuona wote tupo huku Uganda kwa ajili ya kuwapatia kila kitu kinachoendelea huku.
Basi sisi tukuache uweze kuendelea kufuatilia katika kurasa zetu mbalimbali na katika maeneo yetu mbalimbali uweze kupata kile ambacho unastahili kukipata. Nyuma ya kamera yupo Innocent Okama. Asante.
Umetisha.